Unaambiwa siku ya leo Tanzania nzima, Dar es Salaam nzima, siku ya leo inakuwa na rangi mbili tu ambazo zitakuwa zinatawala, yani manjano na kijani. Inamaanisha kwamba siku ya wananchi, siku ya Yanga. Na Dar es Salaam Young Africans siku ya leo imetoa ratiba kamili ambayo itakuwa matukio mbalimbali yanafanyika leo kupitia uwanja wa Mkapa, ambapo palikuwa wanaitwa Taifa, au sio? Kipindi kile ambapo kabla bado jina hili halijabadilishwa. Saa 3 kamili asubuhi mageti hufunguliwa na vikosi vya ulinzi. Hawa ndio wahusika wa hii kazi. Lakini pia saa 3 asubuhi pia wananchi na wageni kuwasili na kuingia uwanjani, yani wote watakuwa wanaingia uwanjani. Lakini pia saa 3:30 burudani amsha amsha zitaanza hapa kutokana kwa wasanii chipukizi, ambapo MC atakuwa anafanya kazi yake, kazi ya kuambia hao wasanii waingie na wapande stejini. Lakini pia hili tukio litakuwa paka saa 6 kamili adhuhuri hiyo. Lakini pia kuanzia saa 6 kamili adhuhuri mpaka saa 8 mechi za utangulizi, yani kwamba Yanga Princess versus timu ambayo itapangiwa. Lakini pia kutakuwa na Yanga U 2020 versus na timu ambazo zitakuwa zinasoma, na baadaye hapo nitakusomea. Lakini pia tukio hili itakuwa na muhusika kamili ambaye atakuwa anatuambia hili tukio, atakuwa ni mkurugenzi wa mashindano wa Yanga. Lakini pia saa 8 kamili burudani kutoka wasanii mbalimbali wa Bongo Flava. Msanii mbalimbali atakuwepo pale kama Harmonize TZ, maana siku leo lazima atatumbuiza pale leo, na kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava ambao ni timu ya wananchi kindakindaki watakuwepo pale. Lakini pia tukio hili litakuwa kuanzia saa 8 mpaka saa 10 jioni. Lakini pia saa 6, tukio la sita itakuwa saa 10 kamili mchana mpaka saa 10:30, yani kwamba prayers special appearance, yani kwamba wale wachezaji ndio watakuja sasa, yani special appearance. Lakini pia kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11 jioni hapa kutakuwa na burudani kutoka Konde Boy Mjeshi, Harmonize TZ, Makonde huyu kutoka Mtwara ambaye sasa hivi bana anafanya vitu vizuri sana, na huyu atakuwa bega kwa bega na MC na mabavu wake na yeye mwenyewe na timu yake nzima ya Konde Music Worldwide atakuwa pale. Lakini pia tukio la 8 kuanzia saa 11 mpaka saa 12 kamili, utambulisho wa wachezaji, benchi la ufundi, baadhi ya wageni, kamati ya utendaji, kamati ya hamasa ikiongozwa na Mr. Senzo. Wimbo wa Yanga hapa utapigwa leo. Unajua Yanga wana wimbo wao kama Yanga utapigwa leo hapa rasmi kabisa. Lakini pia saa 12 kamili jioni mpaka saa 12 dakika 25 hapa utakuwa na kumbukizi kwa kifo cha mzee Mkapa ambaye uwanja wake sasa hivi ndio tunaadhimisha Yanga Day, na Simba walikuwa wameadhimisha pale. Wote tutasimama na pia tunaposimama wote pale tutakuwa tunamkumbuka kwa mazuri ambayo wamelifanyia taifa letu na mazuri ambayo amefanyia katika tasnia nzima ya michezo hapa Tanzania. Lakini pia saa 12 na dakika 25 mpaka saa 1 kamili hapa kutakuwa na salamu fupi kutoka kwa wageni rasmi, lakini pia mgeni rasmi siku ya leo atakuwepo pale. Lakini pia bila kusahau kutakuwa na burudani maalumu tena kutoka kwa Harmonize, lakini pia kutakuwa na wachezaji watafanya ile warm up, vitu kama hivyo. Lakini pia saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili usiku mechi ya kimataifa ya kirafiki, yani hapa kutakuwa na Young Da Africans watakuwa pamoja wanacheza na Eagles No. Lakini pia saa 3 kamili usiku mwisho wa tukio zima, na watu wataondoka. Wanakwambia wape salamu kidigitali zaidi, sisi ndo Yanga bana, wazee wa kimataifa, wakali kabisa. Na hii mechi inadhaminiwa na Sport Pesa. Asante sana kwa kutufanyia sponsor kutudhamini hii siku ya wananchi. Hakika kwamba daa nzima siku ya leo ni ya kijani na wachezaji wamependeza sana kwa suti zao, yani hatari sana. Hii ndo Yanga Day, tunawafundisha jinsi gani ambavyo inabidi tuazimishe siku kama hizi bana. Kwa hiyo siku ya leo Yanga itakuwa Inaazimisha hapa hapa uwanja wa Mkapa. Karibuni sana.